Leo katika Milele Breakfast.
Yes.
21 years bila hiyo ni hiyo, mnapanga uzazi kabisa
Yes. Yes, ndio. Si mnatumia njia za kupanga uzazi? Yes. Ama mnasema ile sex before marriage haiwezekani. Sasa mnakaa bila ninio, bila sex before marriage. So mkioana ndo mnaanza masuala ya katiba.
kweli?
Masuala ya katiba ni baada ya ndoa, sio kabla ya ndoa.
So unangoja tu hapo, unaiona paka for 21 years.
Yes, unaangalia for 21 years, baada ya 20, the 22nd year ndo unaanza sasa kusoma katiba.
Mi naweza jinyonga.
Kwa nini ujinyonge?
Ai, siwezi 21 years.
Kwa nini ujinyonge?
Mi hata one month tu.
Eh.
Ai, hiyo nimesha kutungia sentensi hiyo hiyo. Siwezi kaa na mtu. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Zima kelele.
Washa milele.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Jailin.
Joylin, umeolewa?
No, I'm single.
Oh my God. Oh my.
You're not even dating, Joylin?
You are not dating.
No?
Can you imagine somebody dating you for 21 years?
I know I can't.
You can't. How long can somebody date you, sweetie?
6 months.
6 months. At least 6 months na kuingize mbele.
Yes.
Kama kuna mwanaume hapa mwenye anajisikia ajitokeze ama afanye nini? Joylin, wacha kublush. Ajitokeze.
Ah, ah.
Uko tu sawa.
Niko sawa.
Umesema unaitwa Joylin.
Eh.
07
Shindwe shetani. Njoki kutoka Embakasi anasema minimum years inafaa kuwa ni 5 years. Minimum ni 5 years.
5 years of dating.
Minimum anasema
That's too much. Hawa ni warembo wanakuambia 1 year, 6 months pale walikuwa na mtu.
Anasema sniper mmoja hapa kwamba mimi nimedate for 9 years na bado sasa hivi tuna date.
Ehe. Wana date tu.
Bado anaendelea.
Unazungusha zungusha tu mwanamke kwa mahoteli hapa town.
Wanaelekea mwaka wa 10 sasa hivi.
Mpaka msichana akiingia kwa hoteli anajua menu ya hoteli zote hata bila kusema give me number 4, 3, 5 and 6. Kwa sababu ni kumzungusha tu. Uko na mtu Barungire. Habari ya asubuhi baba. Halo.
Hello.
Unaitwa nani?
Janabi Evans Maloba.
Janabi Evans Maloba, mkazi wa Umoja.
Na nakaa Saika lakini mimi ni shabiki wa Milele FM.
Zima kelele.
Washa Milele.
Hebu nikuulize, wewe umeoa
Yeah. Yeah, nimeoa like 5 years now.
5 years.
Yeah.
Wako mulidate muda gani?
Ilikuwa 2 weeks na nikamweka ndani.
2 weeks.
Yeah.
Mlikutana wapi?
By that time nilikuwa nakaa Kawangware.
Kawangware.
Yeah. Na tukajuana nikampeleka nyumbani mara hiyo.
2 weeks na ikawa yeye ndio bibi yako mpaka saa hii 5 years na muko sawa
Yeah, mpaka saa hii. Yeah. Tuko sawa.
Mbona sielewi hii mambo ya umoja kabisa, by the way.
kabisa. Kwanza wa bodaboda ndio mbaya
Sielewi watu wa umoja kabisa.
kwa bodaboda, wacha hata bodaboda kutoka Mtindo mpaka hapa ameshikwa kiuno tu mbio mpaka nyumbani, anaambiwa nashuka, nashuka, haushuki, haushuki.
2 weeks. Eh. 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 Eh.
Mtindwa, Mtindwa nyumbani Kayole, kia ndani, wewe ndio bibi yangu na wako wanaishi.
Kabisa. Ndio. Kabisa. Oh my goodness.
Hebu patia ujamaa wangu wa bodaboda hapo.
Huwezi kawa 21 years, hiyo ni uongo.
Hiyo tayari mko na watoto wanne.
Hiyo uko na waina.
Ehe.
Saa hiyo 21 years mzee, haiwezekani.
Ehe.
Wewe sasa uko na miaka mingapi na wako?
Mimi miaka 10.
Miaka 10 mkiwa pamoja.
Ndio.
Na sasa ile umebeba customer mwanamke na amekushika kiuno, unasikia aje hapo kwa bodaboda yako?
Iko kawaida kwa sababu hiyo ni kazi.
Unashikwa kiuno kabisa.
Lazima.
Mbona watu wa bodaboda mnapenda kuambia wanawake songa mbele zaidi?
Unajua akiwa nyuma ni mzito. Sasa ukishika breki lazima asonge mbele karibu na wewe ndio upate nafasi ya kubalance pikipiki.
Na ndio balance zaidi lazima akushike kiuno.
Unacheka, unacheka eh?
Unacheka eh?
Unacheka eh? Si ndio?
Ni tabu eh?
Ni tabu, si ndio?
Okay.
Haya, anasema katika SMS hapa, mie nimedate na wangu miaka 8 na tumefanya sasa uamuzi kuoana after 8 good years.
Ehe.
Anasema next year itakuwa ni harusi baada ya miaka 8 ya kudate.
Wow.
Tunaenda kuoana na unajua dislikes na likes za each other. I agree with you Mwakideu, it takes time kujuana vizuri kabla kuingia kwenye ndoa.
Wow.
Haya, huyo anasema ni Steve Mwangemi from Athi River, dating for 21 years is a problem. Inamaanisha mmeshindwa kuelewana. Hata kusoma katiba hamu itakuwa imeisha kabisa mkifunga ndoa.
Kabisa. Hebu nipatie huyu jamaa habari yako.
Ndio daktari.
Unaitwa nani?
Naitwa Elijah Kiema Kiava.
Zima kelele.
Washa milele.
Wewe umeoa?
Nilifukuza.
Ulifukuza? Kwa nini?
Hii story ya kuacha 400 daily ilinishinda.
Ehe. Ulikuwa unawacha 400 kila asubuhi.
Kila asubuhi.
So ni pesa ndio ilifanya ukafukuza bibi.
Na napata 700, napata 700 kwa siku.
700 na kutuma 400 inakushinda.
Alafu ako na mimba ya miezi 5. Sasa unajua nilijua akiongezeka ndacha pesa zaidi.
Sasa umemfukuza na mimba.
Wacha akae kwao, atakuwa anakuja tu.
So anaishi
Watu wa umoja jamani.
Anaishi kwao
Wacha anaishi na sister yake.
Huku ni wapi?
kwa sababu ya 400.
400.
Wewe.
Ah.
Si 400 inatosha breakfast, lunch na hata supper jioni.
Na kitu ya kushangaza ilikuwa tu ni siku ya kwanza tu.
Si,
Hapa tu ni Visa Palace. Nikabuy black and white, peleka kwa nyumba, mimba.
Bibi.
What kind of a story is that?
Can you imagine?
Hii ni story gani jamani?
Walikuwa hapa Visa Place.
Visa place.
Akachukua black and white.
Kabisa.
Nyonya nyonya kidogo.
Ndio.
Baby twende.
Ndio.
Na hata walitembea tu mpaka kwa nyumba.
Kabisa.
Hata mata wakupanda.
Ndio.
Ingia kwa nyumba.
Kabisa.
Omwogo. Omwogo.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Imetimia mwendo wa saa 2 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki.
Wacha tupate habari kutoka Nairobi CBD.
Tena kwa mpigo zaidi, imekuwa tamu tena sana.